Na uwezo wake na upendo wake kwetu bado unakuwa thabiti. Mara nyingi sisi ndio hujiondoa uweponi mwa Mungu, lakini kila wakati Mungu hutamani tuwe karibu na yeye. Kwa hivyo ni jukumu langu mimi na wewe tutafute jinsi tunaweza tukakaa karibu na Mungu, na kwetu itakuwa ni faida na tutabarikiwa sana. Si ningetaka tuingie kwa neno la siku ya leo, tukaweze kusikia kile Bwana anatupatia siku hii ya leo. Nataka tusome katika kitabu cha Proverbs chapter 22, Proverbs 22, na ningependa tusome pale mstari wa 20. Methali 22, tusome pale mstari wa 20. Methali 22 mstari wa 20. Ningetaka nisome na mtu mmoja atanisomea kwa hiyo tafsiri ya Kiswahili. So nitaomba Baba Ruth asaidiwe na Mike, atanisomea kwa hiyo ya Kiswahili. Nitasoma mstari wa 20 na mstari wa 21, alafu labda baadaye wakati muda ukituruhusu, hata kama leo ama siku nyingine, labda tutaendea na hizo zingine. Na Biblia inasema hivi katika tafsiri yangu au katika hii tafsiri niko nayo, Biblia inasema hivi: I have written 30 things for you filled with advice and knowledge. Hiyo ndivyo anasema kwamba I have written 30 things, yani misemo 30. I have written 30 things for you filled with advice and knowledge. Na mstari wa 21 inasema ya kwamba in this way you may know the truth and take an accurate report to those who sent you. Some.
Je, si kukuandikia mambo makuu juu ya mashauri na juu ya maarifa? Naomba nirudie. Je, sikukuandikia mambo makuu juu ya mashauri na juu ya maarifa, ili kukujulisha hakika ya maneno ya kweli, warudishie wakutumao maneno ya kweli?
Amen. So nitarudia pale mstari wa, kwa hivyo anasema kwamba I have written 30 things for you, nimeandika misemo ya hekima 30 ambayo imejaa ushauri na ufahamu. Haleluya. Kwa hivyo mwandishi wa kitabu hiki cha Methali ambao kinaitwa ni kitabu cha hekima kimeandikwa na Solomon, na anajaribu kutoa ushauri kulingana na ufahamu wake na hekima ambayo amepewa na Mungu na experience ya mambo ambayo amepitia na vile ameona maisha huwa yanakaa. Kuna wakati alichukua maisha anaenda kama kifua kifua, lakini kuna wakati amefika na akaona ya kwamba kuna njia alikuwa ameshika haikuwa njia nzuri, na ndipo anaongea na hao wapendwa au anatoa ushauri na kuandika kwa yule ambaye atasoma ya kwamba nimekuandikia mambo haya 30 ambayo yamejawa na ushauri na pia yamejawa na ufahamu. Na moja ambao ameandika ni mstari huo sasa wa 21 ambao nitaisoma katika tafsiri ya NIV, New International Version. Inasema hivi ya kwamba, ambao kile anamfundisha ni ya kwamba it's about teaching you to be honest and saying the truth so that you bring back truthful reports to those you serve. Kwa hivyo anamwambia kwamba yale nakufundisha ni ya kwamba kuwa honest au kuwa mtu ambaye ni mwaminifu, mtu ambaye anaweza akaaminiwa, na pia uwe ni mtu ambaye ni wa ukweli, ili kama kuna watu unaowahudumia, maneno utakaowaambia, au kama kuna mahali umewakilisha au unawahudumia, you serve them, ni ya kwamba yale maneno utakaoyaambia itakuwa ni maneno ya kweli. Bwana asifiwe sana.
Naamini ya kwamba maneno ambayo inayoongelewa mahali hapa ni kuhusu hali ya, itasemaje, maadili, kuwa na maadili mazuri, na anajaribu kutoa huu ushauri. It's about good character au maadili mazuri. Na kuwa na maadili mazuri ni wakati utasababisha watu wakaweze kuwa na amani na wewe, watu watakuwa comfortable na wewe. Na niseme hivi ya kwamba one's future depends on character, mtazamo wa mtu wa huku mbele. So nitakuwa nikiongea hasa kuhusu character, nitakuwa nikiongea kuhusu mienendo, nitakuwa nikiongea kuhusu tabia. Najua kwamba kama Alhamisi mbili ambazo zimekuwa huko nimekuwa nikiguzia hiyo mambo sana, na ninasikia kwamba hata siku ya leo nikaweze kuongea na kusisitiza kuhusu kitu ambao tunaita character au kitu ambao tunaita maadili mema, maadili mazuri, maana inahitajika kwa Mkristo, nikijua kwamba ninaongea na Wakristo ambao wanatazamwa na watu. Bwana asifiwe sana. So ujue ya kwamba wewe uko ni kama mtu ambaye uko kwenye soko, unakaguliwa kama unafaa, yani kama watermelon zimeletwa kwa soko zinakaguliwa kama zinafaa kuliwa au kama hazifai kuliwa. So nataka niseme ya kwamba ninapoongea kuhusu maadili ni vizuri ili Mkristo akaweze kujiweka katika namna ambao watu watakuwa comfortable na wewe, watu watakuwa na amani na wewe. Na ndipo nasema ya kwamba maadili ni ya muhimu sana, kwa sababu inasema ya kwamba karakta yako itakutengenezea hata kesho yako. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. One's future depends on character. Tabia yako inakutengenezea hata kesho yako. Na nikasoma mahali pengine msemo ukawa unasema ya kwamba unapoona mtu mzee mahali ameketi, hiyo inakupatia picha mahali alikuwa amesimama kati akiwa kijana. Where you see an old man sitting gives you a picture where he was standing when he was young, when he was strong. So ndipo nasema ya kwamba character au mienendo na tabia ina umuhimu sana na ina maana sana kwa sababu ya kesho yako. Na nikasema ya kwamba the strength of character is that character that can protect you and protect your gift. Wacha nirudie hivi ya kwamba your character or the strength of your character is that your character can protect you and can protect your calling, can protect your gift, but your gift cannot protect you. Amen. Bwana asifiwe sana. Nitairudia tena. Nasema ya kwamba the strength of your character is that character can protect you and also can protect your gift, but your gift cannot protect you. Tabia yako inaweza ikakusaidia na ikakusimamisha na ikakutetea na ikaongea kwa niaba yako na hata ikakutetea na ikaweza kusimamisha huduma ambayo uko nayo au mwito uko nao. Lakini mara nyingi ni ya kwamba gift ambayo uko nayo haina uwezo wa kusimamisha kama vile character. Kwa hivyo mtu ni tabia. Amina. Ukia mtu mwambie mtu ni tabia. Bwana asifiwe sana. Mtu ni tabia, na ni vizuri Wakristo tukaweze kujielewa, tukaweze kuadjust maisha yetu ili tukaweze kudumisha hiyo maadili mema au hiyo tabia nzuri. Na ndipo anasema ya kwamba mimi kuna mambo nimekuandikia, na mambo haya nimekuandikia ni mambo 30. Na haya mambo 30 yamejaa ushauri na pia yamejaa ufahamu.
Yani in other words ya kwamba maneno haya yamejaa hekima, na hekima hii ambayo imeandikwa hapa sana sana inahusiana na tabia, kwamba ukishape tabia yako. Kwa hivyo ina maana hiyo misemo mingine kama 30 labda kama sasa kuanzia hapo utakuwa ukisoma uone ni mambo gani ambao anatoa ushauri usifanye hili au uwe unafanya hii, itakusaidia kukusimamisha kama Mkristo ambao watu watakuwa na amani na wewe na watu watakuwa comfortable na wewe wakati uko sawa. Haleluya. Na katika huo mstari wa 21 inaongea juu ya jambo moja ambayo inasema ya kwamba teaching you to be honest and saying the truth so that you bring back truthful reports to those you serve. Which means ya kwamba katika utumishi, katika kipawa ambacho uko nacho, katika maeneo labda kuna utumishi unatoa au kuna huduma au kuhudumia watu unaohudumia, ni ya kwamba kunahitaji kitu kinaitwa honest and also truth. Uwe mtu ambaye ni wa kunena ukweli na uwe ni mtu ambaye anaaminika. Na hii naicombine na jina moja, nataka niongee juu ya kitu naita integrity. So sana sana nitaongea kuhusu integrity. Integrity ni nini? Integrity katika Kiswahili nimesema ya kwamba ni uadilifu. Uadilifu au kuwa na msimamo. Amina. Kuwa na msimamo, uadilifu, ya kwamba kuna jambo umesimamia. Hii inamaanisha ya kwamba you are undivided. Uko you are whole. Yani wewe uko mzima, yani kile umesema uko hapo, hauko kama uko undivided. So ndio nasema ya kwamba kuhusu integrity ni mtu ambaye anakuwa mwaminifu, anakuwa mtu ambaye anaweza kutumainiwa, anaweza kuwa kwamba ni mtu ambaye ako na kanuni zake ambao ameweka. Na ningetaka tusome Biblia katika kitabu cha Job. So Baba Ruth utatusomea kitabu cha Job chapter 2 verses 1 to verses number 3, au tufikishe mpaka verses number 5. Tusomee kitabu cha Ayubu mlango ule wa pili mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Some.
Tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao ili kujihudhurisha mbele za Bwana. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyu mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, yote aliyo nayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Lakini sasa nyosha mkono wako uguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wako. Mstari wa 6.
Tufike hiyo ya 5. Katika ule mstari wa 3 amesema hivi ya kwamba then the Lord asked Satan, have you noticed my servant Job? He is the finest man in all the earth. He is blameless, a man of complete integrity. Sema complete integrity.
Complete integrity.
Jamani, hallelujah. Sunitie moyo. Sema complete integrity.
Complete integrity.
Hallelujah. So anasema ya kwamba huu ni mtu ambaye alikuwa na msimamo Wa sawasawa, mahali ambapo ameamua kuna mambo ndani ya moyo wake ameamua, kuna mambo ndani ya moyo wake ameyapea heshima, na hata Mungu ameyatambua, na Mungu anatoa ushuhuda kuhusu huyu ndugu yetu ambaye anaitwa Ayubu. Anasema ya kwamba ni mkamilifu, ni mtu ambaye anashukia mambo machafu, ni mtu ambaye anashukia dhambi, njia zake zimenyooka. So ndipo Mungu anasema ya kwamba ni mtumishi wangu. So ni ya kwamba Ayubu alikuwa ni mtumishi, ni mtu ambaye pia alikuwa anatumika. Kwa hivyo alikuwa anasafu watu, alitumika na Mungu akamuita mtumishi, maana kuna mambo aliona, qualifications za kuitwa mtumishi aliziona ndani yake, kwa sababu mtumishi anayetumika anastahili awe ni mkamilifu, awe ni mwaminifu, awe ni mtu wa kutegemea, awe ni mtu wa kuongea mambo ya kweli, awe ni mtu ambaye ana hiyo uadilifu. Hiyo ndio ameita kwamba complete integrity. Na mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Samuel, First Samuel chapter 12. Biblia inasema hivi, Samueli wa kwanza mlango wa 12, some mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema hivi, Samueli akamwambia Israeli wote, nimesikiliza kila kitu mnachoniambia, nami nimewawekea mfalme juu yenu. Sasa mnaye mfalme kama kiongozi wenu. Lakini kwa habari yangu mimi ni mzee na nina mvi, nao wanangu wapo hapa pamoja nami. Nimekuwa kiongozi wenu tangu ujana wangu mpaka siku hii ya leo. Mimi ninasimama hapa, shuhudieni juu yangu mbele za Bwana na mpakwa mafuta wake. Nimechukua makasai wa nani? Nimechukua punda wa nani? Ni nani nimepata kumdanganya? Ni nani nimepata kumwonea? Ni kutoka kwenye mkono wa nani nimepokea rushwa ili kunifanya nifumbe macho yangu? Kama nimefanya chochote katika hivi, mimi nitawarudishia. Wakajibu, hujadanganya wala kutuonea. Hajapokea chochote kutoka kwenye mkono wa mtu yeyote. Samueli akawaambia, Bwana ni shahidi juu yenu, pia mpako wa mafuta wake ni shahidi siku hii ya leo, kwamba hamkukuta chochote mikononi mwangu. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajaribu kuleta hiyo sura ya Mkristo kwa sababu naamini ya kwamba kumekuwa na shida kwa sababu ya maadili yamekosekana, lakini lazima turudi kanisani, na kanisa ni lazima lirudi kwenye maandiko ili kanisa likaweze kuingia kwenye maadili ya kiungu, kanisa likaweze kutembea na likaweze kuwa kielelezo na mfano, likaweze kuleta sura ya Kristo katika jina la Yesu Kristo. Na nikasema ya kwamba ni vizuri tukaweze kuwa na hiyo uadilifu, tukaweze kuwa na hali hiyo ya kuwa na msimamo ya kwamba Ukristo wetu tangu tulipookoka kuna mahali ambapo tumesimamia, na nimesema ya kwamba ni kusimama ukiwa haujakaa kama umegawanyika gawanyika, umekaa ukiwa ule ule, ile misimamo ambayo umeamua ulipookoka ya kwamba bado umeshikilia hapo. Kuna mambo labda uliamua ukasema ya kwamba sasa vile nimeingia katika hii kanisa nimejua kwamba kuna ibada ya Sunday, na ukasema maamuzi, ukasema ya kwamba mimi nimeamua liwalo na liwe lipi, mimi ibada ya Sunday sitakosa. Huyo ni mtu ambaye anafanya maamuzi, na kufanya maamuzi ni kwa sababu ya kiwango amemjua Mungu, ni kwa kiwango ambayo ametembea na Mungu, na akasema ya kwamba na kwa sababu ya kumheshimu Mungu, jambo moja nimeamua, kama vile Daudi anasema ya kwamba jambo moja nimelitaka kwako wewe Bwana, na ndio hili ambalo nitakalolitafuta, mimi nikae nyumbani mwako siku zote za maisha yangu nikitafakari. So hiyo ndio maneno ambayo David anasema ya kwamba ameamua katika kitabu cha Zaburi. Kuna huo msimamo ambao ako nao ya kwamba kuna mambo hata kama nitakosea mengine, lakini upande huu hata kama nitakosekana hapa, lakini kwa hii mimi nimefanya maamuzi ya kwamba sitatajwa kwa mambo kama haya ambayo yanaleta aibu kwa mwili wa Kristo. Hallelujah. So ninaposema juu ya integrity, it's about being honest and having strong moral that Means you are uncompromised. Wewe haujichanganyi. Tamaa za macho, tamaa za mali hazitasababisha ukaanza kujicompromise ya kwamba unaingiana na watu, yani unaingiana na watu tu ambao hawana msimamo mzuri ndani ya Ukristo. Mtu mmoja, nikawa nikisikiza kisa kingine, kulikuwa na mashindano ya mpira kama ambao umekuweko wa kimataifa, na kuna mtu mmoja katika Mkenya akapewa nafasi hiyo ya kwamba atakuwa referee katika kule vile viwanja, na ikaonekana kwamba ni vizuri apimwe uadilifu wake, apimwe msimamo wake, apimwe uaminifu wake. Sasa kile alifanyiwa, akatumiwa wapelelezi. Nasikia alikuwa nafikiri alikuwa ni mwalimu wa high school, akatumiwa wapelelezi. So wale ambao wamekuja wamejifanya kana kwamba wao ni wa timu fulani huko, na wakajua kwamba walikuwa wamejua kwamba huyu amepangiwa siku fulani ndiye atachezesha timu hii, maana ni watu walikuwa wanajua. So wakaja wakamwambia, tumeona tuje tuongee na wewe ili siku ile tutakapokuwa sisi ndio tuko uwanjani, at least tufanyie favor ili tukaweze, tunatamani tukaweze kuchukua hichi kikombe, timu fulani ndio tutacheza nayo siku fulani ili tuweze kuangusha. Na akaambia kwamba tunakupatia kiwango hii cha pesa 20,000 hii ukae nayo ili siku hiyo. So jamaa akachukua na ajifanya kana kwamba hajachukua kitu. So alipochukua, baada ya siku moja mbili, ndipo anaandikiwa barua ndefu sana. Bwana asifiwe sana. Anaandikiwa barua ndefu sana akiambiwa kwamba amekuwa disqualified. Yeye hatakuwa mmoja ambaye atakuwa wale marefari wa kuchezesha ule mchezo. Kwa sababu gani? Mtu huyu akawa compromised, akajiingiza kwa mambo ambayo haikuwa ya sawa. Kuna tamaa alishikwa nao ya pesa, na pengine kule kwa uwanjani angeenda angelipwa pesa nyingi, labda in millions, lakini sasa amekuwa so uaminifu wake ukawa unapimwa. Jo, sijui kama na mimi na wewe uaminifu wako unaweza kuwa umesimama vizuri katika uaminifu, au kuna mahali inafika unapida kidogo na unajifariji. Mambo mengine nasema ya kwamba hata hii Mungu ataelewa. Hapana, lakini ya kwamba kama vile Bwana uaminifu wake ni wa milele, nasi kama Wakristo wacha tunapopimwa tuonekane tukiwa waaminifu. Siku moja nikawa nikiangalia runinga mahali, na ikawa kuna nimuite ndugu moja ambaye alikuwa ni askari, na kuna jambo lilitendeka katika station yao. Kukawa kuna mtu ambaye amewekwa kwa seli, na kukaja watu wengine wanataka wafanye ukora ili atolewe. Na walipokuta wale maaskari ambao walikuwa pale, wakaongea na wao jinsi wataweza kuwapatia pesa nyingi ili mtu huyu kutafutwe jinsi atakavyoweza kupata mwanya akaweze kupotea na hiyo mambo ifunikwe funikwe. Na katikati ya wale maaskari kulikuwa na mmoja ambaye ameokoka, na akasimama yeye katika msimamo wake. Yeye akasema kwa hiyo yeye hayuko, na as far as yeye yuko kwa duty, hii mambo yeye hatakubali ifanyike. So hao askari wengine wanashangaa, hii pesa hata ukae miaka mingapi, pesa kama hii tutapata lini? Si afadhali tujinyakulie hizi? So wale wengine wanaona ni sawa, lakini huyu kuna msimamo ambao amefanya, na kwa sababu lile jambo halikufanyika, wale wengine wakawa na ghadhabu sana na yeye, na akaona ni kama ako hatarini maisha. Kwa njia yote ya kwamba alipata transfer akaenda mahali, na wakati mmoja akawa akiongea na kushuhudia hili jambo, akawa akisema ya kwamba yeye anakumbuka alipoenda kwa ile wanaita recruiting, wakati kama maaskari wanakuja kuchukuliwa hapa, na ameshukuliwa, anangojea sasa kwenda kuripoti college siku ile ambao wamepangiwa. So hizo siku za hapa katikati, kwa sababu watu wake walikuwa wameokoka, wakafanya ibada pale nyumbani na mchungaji wao akaja ili washukuru Mungu kwa sababu kijana wao ameshukuriwa, na pia waongee na yeye wampe ushauri. So katika kuongeleshwa na katika ushauri, Kuna maneno alipewa kuhusu uaminifu, ya kwamba imejulikana ya kwamba saa zingine labda kwa vikosi ya polisi kuna wengine ambao hawako sawa. So ni vizuri ya kwamba unapoenda uelewe ya kwamba umetumwa pale, unaenda hata kutuwakilisha sisi kama kanisa. So tunaamini ya kwamba hata kanisa unahama nayo, unaenda nayo pale, ya kwamba huyo Yesu ambao umekuwa naye hata ukienda pale utaenda naye. Kwa hivyo ni ya kwamba usije ukaondoka kwenye huo msimamo. Bwana asifiwe sana. So maneno haya ndiye alikuwa kinena, akasema ya kwamba maana mimi nilikuwa na heshima maneno niliyoambiwa, na naamini ya kwamba ni haya maneno ambayo tunaambiwa na Suleimani, hali ya kuwa na uadilifu, hali ya kuwa na integrity mahali ambapo tuko. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na niseme ya kwamba hali ya integrity, it has become the key issue in the church ministry and also in the secular organization. Nasema hivi ya kwamba hali ya hii uadilifu ndio imekuwa issue kubwa hata ndani ya kanisa kwenye huduma na hata kule nje kwenye organization labda za serikali na vile vipengele vingine au vile vikundi vingine. Kile kimekosekana ni hali hii ya kuwa na kitu ambacho tunaita integrity. Na integrity nimesema ya kwamba living that life that is undivided. Haukai kama, yani unakaa wewe ni kama mko wawili, hauko mmoja, lakini wewe ni kama mko wawili, unakaa kama umegawanyika. Lakini ya kwamba ninakuja na kuambia kanisa ya kwamba ni vizuri wapendwa, tukaweze kuwa na maadili mema. Ndipo anasema ya kwamba I'm teaching you about honesty and saying the truth. That is about integrity. Ya kwamba Job was strong man in integrity. Na hata Mungu anasema ya kwamba ana maadili mazuri, ana msimamo mzuri, hajichanganyi. Haleluya. Niseme hivi ya kwamba it is being or remaining faithful in your values. Ni kukaa ukiwa mwaminifu. You remain faithful in your values. Ya kwamba there are things that you value in your life. Bwana Yesu asifiwe sana. You remain faithful in your values, ya kwamba kuna mambo katika maisha yako ambao umeyapatia value na ukasema ya kwamba hii ndio mimi nimeshikilia. Naamini ya kwamba hata Ayubu alikuwa na msimamo huo, na ninapomtazama Bwana yetu Yesu Kristo ni ya kwamba kuna jambo moja ambao alikuwa nalo katika maisha yake, ni ya kwamba one of his values ni ya kwamba alikuwa amejaa upendo. So ikija ni mambo ya upendo, hungeweza kumuondoa pale. Bwana asifiwe sana. Na katika maisha yake ameportray picha ya upendo. Hata mahali labda alikuwa hapokelewi, lakini bado yeye alionyesha huo upendo. Alipokutana na watu, anakutana na watu wengine kama vile anakutana na mwanamke Msamaria, na yule mwanamke anaona ya kwamba hata sifai kuwa tunaongea na wewe, lakini kwa sababu ya upendo anahakikisha kwamba tukimalizana na huyu mama atakuwa mtu mwingine, kwa sababu the force that was driving him was love. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ni kitu ambaye alikipatia value, ni kitu ambacho kilikuwa na thamani kubwa ndani ya maisha yake. Kwa hivyo ungejaribu kumweka kwenye majaribu kuhusu mambo ya upendo, upande huo haungempata. Amen. Kuna msimamo alikuwa nao. Bwana asifiwe sana. Na ni ombi yangu ya kwamba tukaweza kumuiga Kristo. We value love. Wapendwa, tupendane sisi kwa sisi. Haleluya. Tupendane sisi kwa sisi, na itakusaidia. Watu watakuwa na amani na wewe, watu watakuvalue, watu wataona wanakuwa comfortable wanapokuwa na wewe, kwa sababu umeportray upendo. Hata ukijaribu kuyumbishwa, mara nyingi nimeona kuna mtu ni kama analazimishwa kushukia mtu fulani, kwa sababu mimi nimemshukia huyu, sasa hivyo ninataka hata nikulazimishe.
Wewe pia umchukie vile mimi sitaki kumuongelesha ili nayo sio namuongelesha. Nasema ya kwamba tutakuwa tumeondoka kwenye njia, na ndipo ninakuja na ujumbe huu. Amen. Pamoja na kwamba tutahubiri ujumbe wa ya kwamba utabarikiwa, mapepo itaondoka, laana zitaondoka, lakini pia nataka nikuambia kwamba lakini pia maadili mema, na nikasema ya kwamba future yako inatengenezwa na your character. Bwana asifiwe sana. Inatengenezwa na your character. So your future iko kwenye msingi mzuri ni wakati maadili yako yako sawa. Kuna mambo umeweka sawa. You honor your values. You are faithful to your values. Na ingine niseme ya kwamba ni msimamo labda wa mtu kama Daniel. Daniel was firm in faith. Danieli alikuwa na msimamo thabiti katika hali ya imani. Na ukisoma kitabu cha Daniel chapter 1 kuanzia mstari wa kwanza uende na huo mstari usome labda mpaka mstari wa 20. Kuna mambo pale utaona Biblia inasema ya kwamba waliposhikwa mateka na wakapelekwa katika kule Babylon na Nebukadnezar. Nebukadnezar alipowaleta wale watu na akaamua achaguliwe watu ambao wenye uwezo, wenye hekima, wanakaa ni watu ambao wamechanuka, waletwe katika kambe yake ili wakaweze kuandaliwa, watayarishwe ili wawe wakitumika kwenye ikulu yake. Na ukapatikana vijana wanne wa Kiyahudi ambao ni Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego. Na Biblia inasema ya kwamba na mfalme akaamuru ya kwamba watu hawa wawekwe mahali watengwe na wachanganywe labda na wengine wa huko Babylon, ili watayarishwe, wafundishwe elimu ya kule Babylon, wafundishwe lugha ya kule Babylon. Na akasema pia kwa sababu ni watu watakuwa wakikaa hapa sehemu ya ikulu, basi ningeomba ya kwamba wapewe chakula nzuri. Bwana asifiwe sana. Sinaomba Asha tufungulie ile milango. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So waandaliwe na wawe sawa. Ndipo akasema ya kwamba kwa muda watayarishwe. Na yule mtu aliyepewa hiyo kazi ndipo akachukua hawa vijana Shadrach, Meshach na Abednego na Daniel. Daniel akaenda akaambia yule mtu, na nashukuru kwa sababu Mungu alimpatia kibali. Akamwambia, mimi nilikuwa naona hivi, vile mfalme amesema ya kwamba tupewe chakula cha meza ya mfalme na divai ya meza ya mfalme, mimi naona sisi tubadilishiwe, tuwe tunapewa maji na tuwe tunapewa greens, labda mchicha, hiyo sisi itatufaa. Na yule mtu akaangalia kaona ya kwamba haitakuwa sawa, hapana, mtadhoofika. Lakini Daniel anamwambia hapana, tupatie hata kama ni siku 10, alafu uje tuangalie uone vile tutakuwa. Na ni kweli mwishowe ikafanyika hivyo. Bwana asifiwe sana. So kile ambacho ninataka kuleta ni ya kwamba Daniel alikuwa na msimamo katika imani. Kuna mambo Daniel alielewa yanafanyika kwenye meza ya mfalme, kwenye chumba cha mfalme. Meza ya mfalme na maeneo ya mfalme imezungukwa na wachawi na waganga. So pale ni mahali ambapo kunafanywa ibada za mambo ya mizimu, maana wachawi na waganga wanategemea nguvu za mizimu, hawategemei nguvu za Mungu. Kwa hivyo walijua kwamba kuna ibada huwa zinafanywa. Kwa hivyo chakula hiki huwa kinatumika kwa hizo ibada, na mimi kulingana na mimi kama aishivyo Mungu wangu, kamwe sitakubali kuhusishwa katika meza au katika chakula ambao zimetolewa masanamu. Mimi sitakubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So anasema ya kwamba hata kama ni kula mchicha sisi tuko sawa, lakini tusikule chakula kile. Ninaongea kuhusu ya kwamba msimamo katika imani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu yalielewa kwao. Kwa mfano labda amejua kwamba vile tumeletwa kule na tabia ya Wayahudi labda hawakula, wanakula nyama kama za nguruwe na pengine hapa zinaliwa. Kule alielewa ya kwamba vile hawa watu ni watu wa kutumikia miungu, ni lazima hata kama ni divai yao wakitumia au wakinywa, ni lazima imwagwe chini na kutamkwe maneno ili mizimu isikie, kwa sababu nasema ya kwamba wachawi na waganga Hawatumii nguvu za Mungu, wanatumia nguvu za mizimu. Kwa hivyo ni lazima mizimu inyweshwe pombe ili ikaweze kuamka na ikaweze kuachilia ile vitu ambayo itaachiliwa. Kwa hivyo wapendwa hao wakaona ya kwamba hatuwezi tukajishirikisha kwa mambo haya ya kumwaga pombe na kumwaga damu. Ninaongea juu ya integrity. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kanisa lisikae kama kuchanganyikiwa. Unajua integrity inamaanisha kwamba ni mtu ambaye anasimama kwenye mahali when others are saying yes, yeye anasema no. Kama vile Daniel alisimama akasema hapana, hii mimi nimesema no. Amen. Praise the name of the Lord. Kwa sababu aliheshimu kile Mungu ameweka ndani yake. So aliona ya kwamba hata kama hawa wengine wanashiriki katika haya mambo, lakini mimi na wenzangu sisi hatutashiriki katika hii. Na huzuni ya kwamba inasema ya kwamba, najua nimeona kwamba kwa saa ingine na msimamo katika Mungu una mazao. Biblia inasema ya kwamba na hata baada ya zile siku Danieli na wenzake walipoitwa wakalinganishwa wao na hao wengine, hakukuwa na comparison yoyote. Maana hawa hata kama walikuwa na kunywa maji na kula mchicha, wao walikuwa wamenawiri sana, walikuwa na afya nzuri, na hata walipokuwa najaribu kujaribiwa hali ya akili, uwezo wao, intellectuality, wakaonekana ya kwamba wako sharp, hawako kama hao wengine. Praise the name of the Lord. Ninaongea juu ya maadili mema ambayo inahitajika kwa kanisa. Praise the name of the Lord. Maana nimesema ya kwamba kule nje hii imekuwa ni issue ya integrity. Taifa linaangamia, taifa linateseka kwa sababu wale walio kwenye nafasi walipopata zile nafasi, wamepata nafasi ya kupora, wamepata nafasi ya kunyang'anya wale wadogo. Hawana kilio na wale wadogo, bali wamejali matumbo yao, wamejali hazina zao. So ni ya kwamba hawana ule msimamo. Na nikiangalia wengi, hata wengi wanapoingia kwenye ofisi, kuna wengine unakuta ya kwamba wanaapishwa, wanaambiwa kwamba chukua Biblia na utamke maneno haya, which means ya kwamba unastahili maisha yako uyareflect na ile maneno ambayo yako kwenye hiyo Biblia. Lakini saa ile tu wameweka Biblia chini, wanakuwa watu wengine. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Yaani kitabu kile cha kampeni na nini mpaka siku ya kuchukua Biblia, watu hawa ni wazuri sana, lakini saa ile wameiweka chini hivi, inakuwa mambo inakuwa mengine. Na ndipo nimesema ya kwamba it has become an issue, integrity has become an issue in the church ministry and also in the secular organization. Kuna shida kubwa sana pale. Kuna hitajika watu ambao watasimama kwenye msimamo ulio wa sawa. So ninaongea juu ya honoring our values. Ni vizuri mpendwa huyu ya kwamba kuna misimamo uko nao, kuna mambo ambayo yana value katika maisha yako na umeyasimamia na umewekea msimamo fulani. Yaani unakuwa ni kama mtu ambaye umeamua ya kwamba mimi nitakuwa nikikaa hapa. So ni kama umejifungia kwa gereza fulani na ukafunga mlango na ukatupa hizo funguo, na hata hutaki kujua kule ziko, hata kama zitabebwa na maji, hiyo haikusumbui. Maana kuna mahali unasema ya kwamba hapa mimi sirudi nyuma, hapa mimi siubiubi. Ndivyo nasema ya kwamba ni kama mtu ambaye amejifungia mahali na alipofunga ule mlango na akatupa funguo, it means ya kwamba by enemies, kwa njia yote hawezi akaondoka pale. Amina. Yaani nasema ya kwamba ulipookoka kuna hiyo mambo ambayo uliamini na ukaamua msimamo wangu ndani ya Kristo, sitarudi nyuma. Lakini baada ya muda umekuja kanisani, tumekaa na wewe, na Sunday tunakuona huko, katikati ya wiki tunakuona huko, Monday tunakuona huko, Thursday tunakuwa na wewe, Sunday tunakuwa na wewe, tunakaakaa, kazi labda inaanza kuwa nzuri, au kuna mambo ambayo unaanza kuingiana nao au marafiki. Alhamisi tunaanza kukukosa, Monday tunaanza kukukosa, tunaendelea hivyo, Tunakaa hapa kanisani, ulikuwa ukikaa hapa karibu, baada ya muda unaona umeanza kusongea, unasongea sana sana ule mlango. Watu wengi wanapenda ule mlango. Unaanza kusongea mpaka karibu na ule mlango, na wengine wanaanza kusongea pale nyuma. Baada ya muda tena Sunday inakuwa kama kubahatisha bahatisha, unajua kwamba huyu mtu amepoteza msimamo. Niulize mimi, nimekuwa kwa huduma mimi hata ninakuona hivyo naona ya kwamba nilikuwa nikikuona sana Thursday sikukosi, Monday sikukosi, sasa nimeanza kukukosa hivi hivi. Sasa ninajua kwamba wewe kuna either ni marafiki umeingiana nao au labda kazi imeinuka sana, lakini unasahau ya kwamba ni kwenye madhabahu haya. Bwana asifiwe sana. Ndio hapo Mungu alianza kukuinulia, lakini sasa madhabahu umeanza kuionyesha kisogo. Bwana atusaidie. Haleluya. Ndio kama mchungaji nisipokuambia hii, sijui nani atakuambia. Ndio maana niko hapa naongea juu ya integrity, ya kwamba niliamua na nikajifunga na hiyo funguo nikatupa. Mimi naomba utupe hizo funguo. Haleluya. Unakaa ndani unasema hapa sitoki. Naongea kuhusu ya honoring your values. Hiyo ndio integrity. Na niseme ya kwamba labda value nyingine ambayo unaweza ukavalue ni marriage vows. Marriage vows. Vows au viapo ulipoapa wakati wa kuoana au wakati wa kuoa, kuna mambo uliamua. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Na kuna mambo uliyosema, na nitumie mfano kama vile tunapofanya hizo vows hapa madhabahuni. So umetoa hizo vows au umetoa hizo viapo, na naamini ya kwamba wakati wote zinatoka ndani ya moyo, mbele ya kanisa, mbele ya Mungu, mbele ya wazazi wako, mbele ya marafiki zako, na mbele ya mume wako au mbele ya mke wako. Kuna mambo umezungumza. So kama umezungumza mambo hayo, basi jifungie kwa hiyo nyumba, hiyo gereza yako, alafu hizo funguo utupe. Ukae wapi? Ukae kwenye msingi wa hiyo maneno ambao umenena, because you made a vow. Lakini baada ya muda we start breaking the vows. We don't value the vows that you made. Ulipoanzana na mwenzako, kuna yale maneno ambayo mliongea, na yale maneno ambayo mlisema, kuna misimamo labda mlikubaliana, lakini baada ya muda shetani anakuja anaingia. Pengine mama kuna marafiki ameweza kushikana na wao, pengine baba kuna marafiki ameanza kushikana na wao, na anaanza ni kama anaanza kurudi, ni kama anaanza kurudi nyuma, ni kama anaanza kujiondoa, haonekani tena, hapatikani tena, majukumu yake hayuko kwenye majukumu tena, ya kwamba kuna sura ameanza kulete. Bwana Yesu asifiwe sana. Si Baba Ruthi, tusomee kitabu cha Malaki, Malachi chapter 2 verses 13. Malachi chapter 2 verses 13 and 14. Amen. Glory to Jesus.
Tena mnatenda haya nayo, mnaifunikiza madhabahu ya Bwana kwa machozi, kwa kulia na kwa kuugua, hata asiangalie tena hiyo dhabihu, wala haita kuitakabali mikononi mwenu na kuiridhia. 14.
14. Yeah.
Lakini ninyi mwasema, ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke kwa ujana wako, uliyemtenda mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako.
Kwa hivyo nasema ya kwamba you cry out, why doesn't the Lord accept my worship? I'll tell you why. Because the Lord witnessed the vows you and your wife made when you were young. But you have been unfaithful to her, though she remained your faithful partner The wife of your marriage vows. Bwana asifiwe sana. Au mke wa ujana wako. So hapa Biblia inasema ya kwamba watu hawa kuna mambo haiendi sawa, na wanaona ni kama ibada yao Mungu haipokei, na Mungu analeta sababu na anasema ya kwamba kuna maagano mlifanya, kuna viapo mliapa siku ile mlipokuwa mnaunganishwa na maneno yale mlioyasema, lakini imefika mahali sasa wewe hauheshimu hayo mambo uliyoyanena. I'll tell you why. Because the Lord witnessed the vows you and your wife made when you were young. Maana siku ile mlipokuwa wachanga, mimi Mungu nilikuwa shahidi yale mambo ambayo mliweka maagano, yale mambo ambayo mliweka viapo, na mimi nikasikia wakati huo wa ujana wenu kuna mambo mlisema, lakini inaonekana ya kwamba sasa kumegeuka. But you have been unfaithful to her. Lakini wewe baba haujakuwa mwaminifu kwa huyu mke wako. Kuna mambo mengine umeanza, yani now you have become undivided. Integrity is no more. You don't value or you don't honor your values. One of your values is the vow that you made. Siku ile mlikuwa mnaunganishwa, siku ile mlikuwa mnapatana na mpenzi wako, kuna mambo mliongea ya kwamba mimi sitakuacha, mimi nitasimama na wewe wakati wa njaa, wakati wa shida, wakati wa ugonjwa, mimi nitasimama na wewe. Na ni mambo ambayo inatazamiwa ukaweze kuwa waangalifu, lakini imefika wakati labda baba ameanza kuvurugika, amepata ile tunaita nyumba ndogo pale, na anapopata ile nyumba ndogo anaanza kunyanyasa hii nyumba kubwa. The small house sits on the big house. Bwana tusaidie sana. Kuna mambo ambayo imeanza kupungua. Mama huyu mkubwa anaanza kuwa na kilio, lakini kile kinanishangaza ni ya kwamba Mungu bado anaheshimu yule mke wako wa ndoa, yule mke wa ujana wako, bado Mungu anaheshimu. Haleluya! Maana Mungu mahali anapotazama ni pale, so anajua kwamba suluhisho ya haya mambo ni ya kwamba ni kurudia na kutengeneza upya zile viapo ambao tuliapa. Haleluya! Ndipo wakati huo mambo yatapokuja sawa. Maana saa zingine na hiyo ni mambo ambayo tunaona pengine wakati baba umekuwa mgonjwa, saa ingine unaweza kuwa kwamba uko chini, hata kuinuka, hata kujipeleka kwa haja ni usaidiwe. Na nikwambia kwamba yule mama wa nyumba ndogo kuna kazi chafu chafu kama hizo hawezi akafanya. Haleluya. Ndipo anaambia kwamba unasikia nakwambia kwamba wacha nipigie yule kijana wako mkubwa, maana hawezi mpigia mama. Wacha nipigie yule kijana wako mkubwa waje wakuchukue, kwa sababu umeanza kuwa mzigo, hauna faida yoyote. Haleluya. Ili urudishwe kwenye yule mke wa ujana wako, ndio hapo mambo itaanza kuwa sawa. Na ndiposa nakuta mara nyingi kwa sababu ya yule mama wa ujana wako, kwa sababu ya kilio chake na machozi ya wamama Mungu anaiheshimu, basi unakuta hata yule mama wa nyumba ndogo kuna mambo inamvurugikia. Bwana, because God honors those vows. Hallelujah. Kwake, kwa huyo ambaye ni wa ujana wako, kama mtaanza kutakuwa na shida. Hallelujah. So anasemaje? And your wife made when you were young, but you have been unfaithful to her, though she remained your faithful partner, the wife of your marriage vow. Huyo mke wa ujana wako ambao mlifanya maagano na yeye. So ni ya kwamba ndio maana kuna mambo haikai sawa, umekosa kusimama kwenye ule msimamo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, amen. Sasa kuona jamaa ametupiwa nguo na kamariboro, maana umechakaa, hauna kitu. Unajua ukisoma kuna sehemu moja ukisoma katika hichi kitabu cha Proverb inasema ya kwamba ulipoingia kwenye nyumba ya kahaba ni kama uliingia kwenye shimo la kaburi ukazikwa. Na mahali pale unapoingia kwa nyumba ya kahaba ni ya kwamba unamalizwa nguvu za Ambazo zingekusaidia wakati wa uzeeni wako, unakuwa kwamba umemalizwa. So unapoingia katika uzeeni wako, wewe unakuwa ni malegera, wewe yani wewe hauko, ni mtu tu uko tu, ni sanamu sanamu pale tu na uko tu, kwa sababu kuna mambo haukutengeneza. Na ndipo nikasema ya kwamba character will shape your future. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni ombi yangu ya kwamba mchana wa leo ya kwamba let us honor integrity. Let us embrace integrity. Bwana asifiwe sana. Tushikilie hii jambo la uadilifu, kuwa na msimamo. Nimesema ya kwamba hizo vows ambao mtu hata amefanya ni ya kwamba ni kuwaishikilia na kusema ya kwamba vile nilivyosema mimi nitasimamia hapo, huyo ni mke wa ujana wangu, huyo ni mume wa ujana wangu. So ni ya kwamba mimi nitashikilia katika huo msimamo, mimi sitaanza kuyumba, but nitasimamia. Lakini kanisa limechafuka kwa sababu mambo haya hata mengine yanafanywa na watu ambao wako kanisani. Bwana asifiwe sana. Siwache nifikishe hapo, naona time zetu zimekwisha. Tutaendelea tukifundishana katika jina la Yesu. Haleluya. Amen, amen, amen. Baba wetu na Mungu wetu, ninakushukuru kwa nafasi hii Mungu wetu umetupatia kulisikia neno lako, ili Bwana tukaweze kuwa na maadili mema na kuwa na msimamo ulio wa sawa katika njia zako. Mungu, ninaomba ukabariki njia zetu Bwana, ukatusaidie kusimama katika nafasi iliyo ya sawa, tusichanganyikiwe, lakini Bwana tukaweze kuwa na misimamo ndani yako, kama vile Ayubu alikuwa na msimamo, kama vile mtumishi wako Daniel walikuwa na msimamo, hata wakati walipoambiwa kwamba atatupwa kwenye tundu la simba, hiyo haikumzuia akaweze kuyumba. Hakuweza kuyumba katika msimamo wake ndani yako, bali alisimama wima. Mungu wetu, ninaombea wapendwa hawa katika misimamo yao ndani ya Kristo, katika mahali ambapo Bwana wamethaminiwa, katika maeneo yao ya kazi, wacha wapatikane watu waaminifu, wapatikane watu ambao wana ukweli ndani yao, watu ambao Mungu wetu hawajichanganyi, watu ambao Bwana wanaelewa kule wametoka na kule wanaenda, mtu ambaye anaelewa yeye ni nani ndani ya Kristo, katika jina la Yesu, ili Baba tusiaibishe kanisa hili, tusitajwe kwa mambo machafu kule nje, ewe Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba Bwana katika njia ambayo tumeenda hazizo za sawa, Baba tunaomba msamaha wako, ukaturegeshe katika njia zako katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninabariki watumishi wako hawa na baraka zako Bwana, waingiapo na watokapo, Bwana ukawabariki na ukawatende mema kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Pokea heshima na utukufu Mungu wetu, kwa Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen, amen. Haleluya. Basi ninaomba tuingie kwa sehemu ya kutoa sadaka.